Hili linazungumzia migogoro ya kifamilia. Migogoro ya kifamilia kutokana na watoto wengi wanakosa haki zao za msingi, wazazi wanakuwa wametengana. Kwa hiyo igizo hili linafundisha na nafikiri wazazi mmeliona. Igizo hili linafundisha kwamba tuishi na watoto vizuri, tuwape ushirikiano, maana mtoto anapokuwa na amani hata shuleni anaweza akafanya vizuri. Dhamira ya igizo hili kubwa, nafikiri watoto ni kioo cha jamii kwanza. Alafu unajua kitu kinaweza kikafanywa na mtu mzima kikapokelewa kwenye jamii kama kitu cha kawaida, lakini anapokuwa anakifanya mtoto kinawagusa wazazi, kwa sababu watoto ndio wako katika jamii yetu hii. Kwa hiyo nafikiri ili igizo linafundisha sana watu tuzingatie, tuwapende watoto wetu. Migogoro ya kifamilia haisaidii, na hata kama wazazi mmetengana, jaribuni kuwa close na watoto ili wafanye vizuri darasani, waje watusaidie baadaye, maana hawa hawa ndio viongozi wetu wa baadaye, tunawategemea. Mtunzi wa igizo hili ni mimi mwenyewe.
Ulifikiria nini hasa kutunga igizo hili?
Nilifikiria kutunza igizo hili nikiamini kwamba litapokelewa na wazazi na ni vitu ambavyo vinaendelea katika jamii yetu. Kwa hiyo nilifikiria kulitunga ili igizo na nikaamini litakuwa fundisho, na kwa watu walioliangalia naamini watakuwa wamelipokea vizuri na wameliona. Kwa hiyo naomba tu walifanyie kazi.